Refresh.
Ni undugu. Ushoga na wale watu wanaitanaga udugu. Mimi hawezi kuwa udugu wangu. Mwanangu wa kwanza huyo.
Ukisikia chanja.
Ndio wewe. Vitu gani ambavyo unamvumilia sana bibi hapa?
Namvumilia. Nadhani mimi naangaliaga mazuri sana, siangaliagi madhaifu. Nadhani yale mazuri yale madhaifu yanabebwa na yanafutwa na mazuri.
Speaking of, mara nyingi inaonekanaga kama yani ushoga, yani inakuwaga ni watu ambao yani ushoga wa mjini kutoboa, yani havilast.
Avilast in short. Yeah.
Kitu gani ambacho kinafanya labda urafiki wenu uwepo, uendelee kuwa mzuri, mapenzi yawepo? Tunaona kwenye mitandao na tunatamani na sisi tupate marafiki kama nyinyi.
Can I answer that?
Okay.
Ukitaka friendship au mahusiano ya nini haya? Mahusiano ya kirafiki ya dumu, toa competition. Havidumu kwa sababu tunafanya competition instead of urafiki. Ya marafiki wengi wa kike tunafanya competition. Yaani wewe ni rafiki yangu lakini kuna step ambayo ukinipita kidogo mimi sipendi. Sasa ukiitoa ile mindset kwenye akili yako mnaishi. Basi hivyo tu.
Ehe, kwa kweli Asma.
Nadhani kazi sana. Mkishakosa kazi, yani kuna madhaifu mtakuwa mnaona mengi sana, huyu ana yule ana. Lakini mkiwa mnakutana kwenye kazi tu mnaongelea hela. Oye mwanangu shilingi ngapi kwa milioni 2? Ah, mna bana niambie milioni 3. Kwa mkikutana mezani mnabageni hela, ni ngumu sana nyie kuanza kuangalia. Ya, ila ukiwa una hela mmekaa tu kijiweni, shoga kapita na huyu, ndo kazi zenu. Ila mkiwa kwenye kazi, nadhani sisi kazi sana. Tunadili na kazi na ndio maana kimekuwa kitu ambacho kina nguvu sana sisi kuendelea kwa pamoja.
Ukiwaona mabinti hao watatu live na kwenye mitandao ni vitu viwili tofauti in terms of the way ambavyo wanavyojichetua, the way ambavyo sometimes wanaonekana kama wanacharuka sana, vitu ambavyo wanavifanya kama Mama Chanja.
Hapana, si ule uko na 50. Ule nilimdump. Nimepata young boy mwingine around 70 hapo. Niache basi kiasi na kurudia. Nikimcall before 1:30 ashikangi, anakuanga busy na bibi yake. Wakati mwingine utenga muda wa kutisha wajukuu walale early. Juu sura yake imekaa kama gorilla tu. Na kupigia kiasi. Haya.
Okay, unaweza ukafikiria kwamba hivi hapa wana wapenzi kweli? Mbona umeguna kwa kutoka ndani kabisa?
Hapo nakataa hapo kwa sababu kwa nao. Yaani kwamba the way walivyo kwenye mitandao ndo wale wanakosa wapenzi. Wanaume kwamba ndo hawataki, wanawakimbia kwa sababu wanajichetua. Hilo watu ache bana.
Au shazama DM moja wapo nini?
Hilo producer tuache kidogo.
Au shazama kwenye DM kati yao?
Sijazama kwenye dem kati yao, lakini huwezi kuniambia hiyo sio sababu. Sio kweli.
Producer anasema alikuwa anamtaka Mama Chanja.
Asije kumtaka Mama Chanja, dada yangu tunaheshimiana. Ila kiukweli swala letu kusema wao hawana penzi hapana. Watu wasikie wenyewe.
Comment zipo sana comment section. Hivi naye ana mahusiano. Yaani kuna mtu anapiga kabisa hapo.
Inakukata kiasi gani?
Comment za Bongo Trends zile anapiga zinakujaga hainikati.
Yuko hapa. Jamani wanaishi tena kuna muda mwingine unakuta tu mtu anakula na wewe ukichaa. Yaani ile basi tu mnatudharau, lakini sio vizuri, lakini tunapendwa.
Haikukati kwa sababu mahusiano unayo. Na ukitoka kwenye ile setup ya wewe kuitwa Asma Majid wa mtandaoni au Mama Chanja, unakuwa wewe, mimi nakuwa Esther. Kwa tuna maisha mara mbili. Mimi haiwezi kunikata.
So lifestyle ambayo tunaona kwenye mitandao iko tofauti na maisha yenu halisia.
Ile unaambiwa action ili uwe Mama Chanja. Alafu kuna mimi hapa ni Esther, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna characters mbili. Kwa hiyo haiwezi kukukata kwa sababu mahusiano unayo. Haiwezi kukukata ya.
Nadhani kumekuwa kuna hizi stories ambazo zinaendelea kwamba Asma ni binti ambaye anadharau sana, yani anadharau. Sasa sijui, unajua wakati mwingine usimjudge mtu kwa sababu hujapata nafasi ya kuwa naye karibu. Ukiwa naye karibu ndio utamfahamu kiundani huyu mtu ni wa mtu aina gani. Lakini by my side, Asma hajawahi kuniletea mimi dharau wala hana dharau, sio ni dharau kwake. So sijui kwa wengine ambao nani kakuta huyu ndo amesema ana dharau. Wewe ushakutana na dharau ya Asma? Sasa mbona umesema ana dharau?
Hapana, mimi sijawahi kuona. Mimi nimesema saa ngapi jamani wa Tanzania nimekaa hapa nimesema.
Si ndio producer anasema hapa?
Asa producer si mnaniliu tu. Mzabizabina. Anyways, mimi hili swali niliamua kumuuliza kwa sababu tumeshaona kwenye mitandao ya kijamii sana watu wakimsema kwamba Asma anadharau sana. So I had to ask kwa ajili ya niaba ya watu. Na hii swali sikumuuliza yeye moja kwa moja. Unajua wakati mwingine mtu ukiwa na tabia huwezi ukawa unajua kama una hiyo tabia. So nimemuuliza Mama Chanja ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa na Asma Majid.
Akathibitisha.
Kuhusiana na hilo swali kwamba bidada kweli anadharau.
Alithibitisha, alikanusha.
Ndo tumsikilize sasa.
Haya.
Ni kutokumjua mtu in person, kutokumjua mtu deeply ndio maana inasababisha uone fulani anaringa. Lakini wewe tukijuana vizuri siwezi kusema wewe unaringa.
Kwa nini unadhani watu wanamfikiria hivi?
Yeah, yani kwa sababu hatubond, hautujuani. Mimi na wewe tukikutana mambo poa poa. Anataka mtu mchangamke sana, asikuone unaringa.
Ina maana Asma sio mtu ambaye anapenda mazoea ya kupitiliza.
Umeona? Huyo ni comedian. Sasa jamani tuwe na boundaries jamani. Ni kwa mimi. Kwa hiyo ile mtu anataka ni kwa sababu wewe una character ya comedian. Ukutana na mimi barabarani au popote kama kwenye event kama hapa, nikuchangamkie sana. Ndio nisionekane ninaringa au na attitude. Haiwezekani. Yaani hiyo ni ngumu ya. Tutasalimiana kawaida, mimi nitaendelea na biashara zangu. Asa ndo mbona nilimsalimia lakini hakuchangamka ile the way inavyotakiwa, anatakiwa mtu anataka ujichetue. Hapana jamani, hatuna bipolar. Ile ni career tu.
Pia watu wana moods jamani. Wewe ukamkuta mtu katoka kunywa ukategemea atakuwa anakucheka. Hamna.
Unajisikiaje? Yaani watu basi tu.
Mtu ya moyoni basi.
Ya maoni ni mengi, yani onekane tu na dharau. Wenye wana commentigi yani une mbaya anajiringa na nini? Anapua na meno. Ai jamani.
Na kati mtoto fulani hivi mzuri mzuri.
Tuwe niangalie mimi na kasoro gani? Basi.
Hivi bado ni peace ya Baba Levo?
Who is?
Mimi sinauliza mimi jamani, mnaniataki vipi jamani wakati mimi niko kwa ajili ya wawakilishi wa Tanzania?
Hapana, hapana, niko hapana, mimi niko zangu single. Niko single.
Machanja sema kitu.
Who is?
Machanja rudi. Kwa hiyo ameachana Asma na Baba Levo.
Elewa who is. Mbona uelewi msichana?
Kiingereza.
Who is? Baki hapo.
Kwa hiyo si
Basi tuseme no comment. Si mnasemaga hivyo?
Unajua kimaga nao nijibu. Wewe sema tu kama unamjua au humjui basi.
Who is?
Who is?
Unamjua?
Who is?
Who is the maana unamjua.
Afu mbona kama ndo mbona kama hivyo yani ndo anafanya interview?
Hatujui Kiingereza.
Kamuuliza kiredio.
Sasa sisi tunakuuliza jamani, kwani yani
Ehe, tuendelee na mama.
Mama amepiga mwingi sana, mitano tena, Shamira ameweza, bango ni kubwa.
sawa ya mwisho hii
Simama na mama, tusimame na mama, kina mama oye.